Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha niwapakulie yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Asante sana kwa kuweza kuendelea kunipea support. Kile ambacho nawaomba, kama unanitazama kwa mara ya kwanza, piga subscription, vile vile sambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi. Watazamaji, uchaguzi mdogo ambao uliweza kuisha tarehe 27 Novemba, haswa katika eneo bunge la Mbeere North, ulikumbwa na wizi mwingi, na sasa kesi inaandaliwa kupelekwa mahakamani kupingana na uchaguzi ama ushindi wake Leonard Wamuthende au kipenda Leo Wamuthende kutoka kwa chama cha UDA, ambaye aliweza kumshinda ama kulingana na matokeo ambayo yaliweza kutolewa na IEBC, ambaye aliweza kumshinda Newton Karish Kariuki kwa kura 500 peke yake. Sasa mawakili wa muungano wa upinzani wameweza kujiandaa kuelekea mahakamani kuonyesha jinsi ambavyo kura hizo ziliweza kuibwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wana nullify ama wanatupilia mbali uchaguzi ule wa Leonard Wamuthende, uchaguzi uweze kurudiwa. Jinsi ambavyo unaona hapo, kuna huyu wakili wa muungano wa upinzani mwenye anaitwa Ndegwa Njiru ameeleza kwamba we meet in court, yani tukutane mahakamani. Alafu ya pili akaja akaandika kwamba we most humbly urge the Chief Justice Martha Koome and the Kenyan judiciary to urgently gazette an election court to enable us file the necessary pleadings in respect to the Mbeere North and the Malava constituencies. Kwa hivyo wameweza kumwagiza Jaji Mkuu Martha Koome pamoja na idara ya mahakama katika taifa tukufu la Kenya kuweza kuandikisha ama kuandika kwenye gazeti la serikali uchaguzi ama ule ushindi wa Ndakwa kutoka Malava pamoja na ushindi wa Leonard Muthende kutoka upande wa Mbeere North, ndiposa iweze kuwapea nafasi wao kufikisha kesi mahakamani kupingana na ushindi wake wa Leonard Muthende kwa niaba yake, kwa niaba ya wananchi wa Mbeere Kaskazini. Sasa mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo viongozi hao wa upinzani wanapojiandaa kupeleka kesi mahakamani kupingana na ushindi wa Leonard Muthende pamoja na Ndakwa wa Malava, kuna mwananchi mmoja mwenye alikuwa agent wa Muthende upande wa Mbeere Kaskazini ameweza kujitokeza na kuwaeleza wananchi wa Mlima Kenya pamoja na wananchi wa Kenya mzima kwamba wasilaumu wananchi wa Mbeere Kaskazini mbona waliweza kumpea Leonard Wamuthende kura. Hapana, wananchi wa Mbeere North hawakumpigia Leonard Wamuthende kura, hata angepata kura 200. Huyu agent ameweza kueleza kwamba waliweza kuwaleta watu kutoka Nyeri County, vitambulisho vilikusanywa mapema sana na serikali, wakafanya ukora ili kuweza kumpea ushindi bwana Leonard Wamuthende. Jinsi ambavyo unaona hapo, huyu ameweza kuzungumza na mwanahabari mmoja mwenye anaitwa Sale. Anamwambia hivi: Hello Sale, I'm very disappointed, I'm very much disappointed na hii serikali. Imagine jana morning na huku Gatunduri hizo areas watu walikuwa wanaendeshwa saa 9. Okay, wanaendewa saa 9 asubuhi kwenda kupeana IDs zao na by 6 walikuwa washamaliza shughuli. Alafu wakaambiwa waende IDs kwa chief. They were being paid 5000 each na si mshene au nini. Kuna watu walienda na ndo walikam kutuambia na wakasema tusiwa expose. Imagine which kind of government do we have? Yani ni wazi kwamba serikali iliweza kufanya wizi katika uchaguzi wa Mbeere Kaskazini wakiwa na nia ya kupata ushindi, ndiposa waendeshe narrative kwamba hata wakituambia huu, wakituimbia one term, waendelee kutuambia sijui Ruto must go, hizo vitu haziwezi zikabadilisha kura. Yani hii serikali ilikuwa inajaribu kila namna, hata wizi, ndiposa wapate ushindi, waeneze kitu ambacho kinaitwa perception. Unajua kuna kitu ambacho kinaitwa perception game. Yani wanaendesha kusema kwamba mlikuwa mnasema eti William Ruto baada ya kumuondoa Gachagua mamlakani hawezi akapata hata kura 200 kutoka eneo la Mlima Kenya, na hii ama na huu ushindi ambao ameweza kupata Mbeere Kaskazini. Sasa huyu mwenye alikuwa agent ameweza kutueleza kwamba hii serikali ilitumia kila namna. Upande wa Gatunduri hizo area watu walikuwa wanaendewa saa 9 usiku, yani siku ya Jumatano tukiamkia siku ya Alhamisi kipindi cha kura watu hawakulala, waliamshwa saa 9 wakapeana vitambulisho kutoka eneo la Nyeri, wakaenda kupiga kura upande wa Mbeere Kaskazini. Yaani serikali ilitumia pesa, ikatumia kila mbinu kuweza kuhakikisha kwamba wamepata ushindi. Unasikia kila mmoja mwenye alikuwa anapeana ID alikuwa anapewa 5000. Yaani hii serikali imeweza kutumia pesa za mwananchi ndiposa waendeleze kitu ambacho kinaitwa perception game. Huu uchaguzi, mpenzi mtazamaji, huenda ukawa nullified wa Mbeere Kaskazini kwa sababu ulikuwa na mambo mengi. Alafu huyu sasa mwenye aliweza kutumiwa hizi habari akaweza kumtext, alafu akaendelea kwamba I'm an outsider, was an agent at Mtatara polling station. We said this earlier, watu wakasema it is impossible. Most of those who voted were from Mathira and Nyeri town. Unasikia, huyu ni outsider ambaye alikuwa ni agent wa Mtatara. Alikuwa ni agent wa Mtatara wa Mtende, na anaeleza kwamba walisema mapema kwamba watu watatolewa nje wakuje kupiga kura upande wa Mbeere Kaskazini, lakini hawakuaminika. Kutoka hapo, mpenzi mtazamaji, yamekwisha tendeka sasa. Alafu akaendelea kusema, huyu akamwambia Jesus Christ. Alafu akaendelea kusema kwamba ask people of Mbeere, watakuambia polling station had a total strangers who spoke pure Kikuyu. IEBC is rotten. Next election Uganda will vote in Kenya. Mark this. Yani huyu mwenye alikuwa agent wa serikali akaendelea kutueleza kwamba wale wote ambao walikuwa wanapiga kura upande wa Mbeere North walikuwa pure Kikuyu. Unajua kuna Wakikuyu na kuna Mbeere. Sasa wale ambao walikuwa wanapiga kura upande wa Mbeere Kaskazini walikuwa pure Kikuyu, yani walitolewa Nyeri na Mathira. Mtu mwenye aliweza kuwaleta hao wote ni Bwana Eric Wamumbi. Waliweza kupewa pesa wakaja kupiga kura upande huu wa Mbeere Kaskazini. Yaani akaendelea kusema kwamba hii IEBC imeoza, watu wanapiga kura kutoka sehemu tofauti wanakuja kupiga kura upande wa Mbeere. Huyu mwenye alikuwa agent wa serikali akaendelea kutuambia hivi, msipochunga watu wa Uganda huenda wakasombwa kutoka Uganda wakaletwa Kenya wakuje kupigia serikali kura. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? Watakuja kuletwa wakuje kupigia serikali kura. Alafu akaendelea kusema hivi, kuna hao wamama sijui walikuwa wanapimisha manguo wanaenda kuimba Karinda, sijui alikuwa nakuja wapi. Jana ndo walikuwa wanabebwa na in fact walikuwa wanakujiwa na hizo magari kubwa kubwa wakipeleka huko, wakipelekwa huko. Now as we talk, wote walienda kwa chief kuendea IDs zao cause they were told to collect them there. Unaona, kuna wale mama ambao walikuwa wanapimishwa nguo na Karinda. Karinda unajua ni governor wa kaunti ya Embu, Cecily Mbarire. Kwa hivyo unaona hao wote kutoka Embu walienda kupiga kura upande wa Mbeere Kaskazini. Wote walikusanywa na magari usiku, mpenzi mtazamaji, wakapeana vitambulisho vyao vyote. Kutoka hapo wakaendelea na mpango wao wa wizi wa kura, mpenzi mtazamaji. Cha kushangaza mpenzi mtazamaji, serikali sasa hivi imeanza kueneza propaganda kwamba oh, hawakushindwa, oh, Gachagua amekuwa akiendesha mambo kwamba yeye ndiye kingpin wa mlima, oh, mbona basi hakushinda. The fact remains that opposition waliweza kuchezwa na serikali. Serikali iliweza kutumia pesa nyingi, wakanunua kura, wakanunua watu wakaenda kupiga kura upande wa Mbeere North. Alafu huyu akaendelea kumuuliza hivi, hakuna shida tu sasa tutasema aje we, so sad. Alafu akaendelea kumwambia hakuna cha kusema haki, but no problem, let's accept tumekuwa tukichezwa. Akaendelea kusema hivyo. Alafu akaendelea kusema hivi, mpenzi mtazamaji, akaandika hivi, why did you assist him surely, especially allowing outsiders to vote? Alafu akaandika I'm an outsider. Okay, hiyo tulizungumzia kwa sababu huyu alimuuliza mbona uliweza kusaidia watu ambao ni outsiders wakakuja kupiga kura. Alafu akajibu hivi, if we didn't help Wamuthende, I bet hangefikisha hata kura 2,000. Do you most of those who voted were not from Mbeere being paid 10,000 each for food and accommodation? Unasikia watu walilipwa 5,000, wengine wakalipwa 10,000 kwa sababu hawakukua kutoka Mbeere Kaskazini. Watu walilipwa 10,000 ya accommodation na ingine ya chakula, alafu zingine watapewa baadaye waweze kusonga mbele. Mbona nimeamua kuexpose hii baada ya kuweza kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji? Ni kweli tusipochunga katika uchaguzi wa mwaka 2027 serikali haitaki kushindwa, na kipindi ambapo serikali haitaki kushindwa itatafuta kila njia ndiposa waweze kuiba kura. Umeona huyu agent mwenye alikuwa agent wa Mtende ametuambia kwamba kama wangemsaidia Wamuthende hangefikisha hata kura 2,000 peke yake. Yeye ameamua kuexpose wazi kwamba kama wangemsaidia Wamuthende hangepata kura hata mbili, yani hata 2,000. Kumaanisha hii serikali huenda ikaleta hata watu wa Uganda wakakuja kupiga kura Kenya. Asua kuna hii eneo la Rift Valley ambalo limeenda mpaka Uganda. Kama watu hamjui, Wakale wameenda mpaka Uganda. Huenda wale Wakale wa Uganda wenye wako registered kupiga kura Uganda wakaletwa kuja kupiga kura Kenya. Na mimi siwadanganyi, kama mmewahi fuatilia siasa za Kenya, mnakumbuka mwaka 2020 kipindi ambapo kura zilikuwa zinapigwa Uganda. William Ruto alitoka Kenya kipindi ambapo alikuwa naibu rais, akaenda kumsaidia Yoweri Kaguta Museveni Kupiga kampeni upande wa Uganda, mahala ambapo Wakale wengi sana wako. So akaenda kumwombea Museveni kura.
And social advancement.
Aeng, mi koret ne kimi yu nekibo biikchok, ko kokeng'ololchi boyondoni asikotoretech kowek koret nekiomenye eng yu bore yu asikiwekwok koret asikobit oboisie ak yeityo oribe lagok ak otege emeng'wong.
Huenda wale watu wakatoka sasa Uganda wakakuja kupiga kura Kenya, tusipochunga, kwa sababu William Ruto amegundua kwamba kura zinahesabiwa kwa polling station au ukipenda polling center. Hapo kwa polling center ndiye anataka kuiba kura, kwa sababu kura zikitoka kwa polling center zinaenda direct mpaka portal ya IEBC, na IEBC inahesabu zile kura ambazo zimeweza kutolewa kwa polling center au ukipenda polling station. Sasa hapa kwa polling station ndio tunapaswa kukua makini, kwa sababu serikali imegundua kwamba kura zinahesabiwa na hazirudiwi, zinahesabiwa kwa polling station na polling center, kumaanisha kura wamepanga jinsi ambavyo watakuja kuiba. Kipindi ambapo tunaendelea kuimba one term, of course mimi ni mtu wa one term, na mimi ninasema William Ruto must go, kwa sababu aliweza kuua vijana wengi, kwa sababu hajaweza kutimiza haki ama hajaweza kutimiza zile ahadi ambazo aliweza kupeana kipindi cha kampeni, kwa sababu gharama ya maisha imepanda, kwa sababu vijana hawana kazi. Kipindi ambapo tunaendelea kuimba wimbo wa one term, Ruto must go, tuhakikishe kwamba kwa zile polling station, polling center, watu ambao watakuja kupiga kura, mpenzi mtazamaji, ni wale ambao wameweza kusajiliwa. Endapo mtaweza kuona wale watu ambao hamjawahi waona na mnashuku kwamba hawakusajiliwa kwa hizo polling centers, hakikisha kwamba mnapiga ukemi. Sasa tunazungumzia mwaka 2027, mnapasha sauti. Ni hayo tu ambayo nilikuwa nimewaandalia mpenzi mtazamaji. Sasa unaona tayari viongozi wa upinzani wamekwisha jiandaa, wamepata ushahidi huo wote, wanataka kuelekea mahakamani kuweza kuhakikisha kwamba namba moja, nataka niwapee updates, kitu ambacho kinafanya opposition wanaenda mahakamani. Number one, majina ambayo Wamuthende aliweza kusajiliwa nayo kwenye KIEMS kits au fomu ya kupiga kura ni tofauti na yale majina ambayo Wamuthende yako kwenye kitambulisho. Hapo zamani Wamuthende alikuwa anaitwa Leonard Muriuki Njeru, lakini ukiweza kuangalia kwenye karatasi ya kupiga kura, mpenzi mtazamaji, majina ambayo yalikuwa pale ni Leo Wamuthende Njeru, kumaanisha kuna majina ambayo Wamuthende ameweza kubadilisha hapa, na ukiweza kukumbuka Wamuthende kwenye jina lake kamili Leonard Muriuki Njeru yuko na kesi ya wizi wa hewa, yani oksijeni. Hiyo ndio imeweza kufanya wananchi na viongozi wa upinzani wanajiandaa kupeleka kesi mahakamani. Sijui unanitazama kutoka sehemu gani mpenzi mtazamaji. Endapo unanitazama, ingekuwa ni vizuri kabisa uweza kuniambia sehemu ambayo unanitazama kutoka kwayo. Mimi ni Bwana Ezra, tupatane kwa kanda ijayo.